Utamu peremende kanifunga kabisa na kwao twende, akanipevya pwani harua tende. Kweli nimesema simwachi, nakaba mpaka penalty, wanapenda hapo.
Nasema simwachi, wanakaba mpaka penalty. Of course ni nani?
Actually nilikuwa nimenuna siku hiyo wakati natunga huo wimbo. Huwezi kama mimi nilikuwa ninapasuka kwa hasira.
Ulikuwa umeachwa ni?
Sijui hata, yani siku hiyo tu mipango yangu akienda vizuri, lakini nikaingia studio, cha ajabu nikatengeneza wimbo wa mapenzi.
Of course tumekumisi sana. Labda kitu gani ambacho kilikuwa kinakuweka kimya sana?
Labda naweza kusema ni safari, kwa sababu unapokuwa mbali na nyumbani inakuwa ni ngumu sana kutoa kazi alafu ikasogea kama vile ambavyo unatakiwa kuwepo nyumbani, kwa sababu watu wanakuwa hawaoni interview, na pia nafikiri kwa Tanzania tuna ile kwamba mtu awepo ndo thamani yake huonekana. Yes. Yeah.
Kitu gani ambacho ulikuwa na kimisi sana kwenye game?
Kutoa nyimbo, kwa sababu naamini mashabiki zangu wanapenda kazi zangu. Kwa hiyo kwa ukimya wangu na zile comments ambazo napata kupitia kwenye mitandao, inanifanya nijisikie vibaya, lakini vile vile nasema nikija kutoa kazi na imani nitawafurahisha.
Yeah. It's maybe labda Watanzania walikuwa hawajui Malaika yuko wapi, anafanya nini, na labda ni projects au ni kitu gani ambacho kilikutoa nje ya Tanzania?
Nilisafiri kikazi kwa sababu mimi ni balozi wa Sickle Cell, lakini vile vile safari zingine ni za kwangu mwenyewe binafsi. Yes.
Okay. Tutegemee mziki mpya sasa kutoka kwa Malaika.
Yes. Yes.
Labda kuanzia lini?
Nategemea kufika kwenye mwezi wa kwanza tayari kazi itakuwa imeshaanza kusikika. So nipo kwenye mchakato wa kuachia kazi.
Kuna changamoto ambayo unahisi utapitia au changamoto ambazo ulikuwa unapitia before haujaja Tanzania au sasa hivi ulivyofika Tanzania?
Changamoto zipo kwa sababu hakuna kazi ambayo haina changamoto. Even wewe kazi yako ina changamoto. Kwa hiyo kila kazi ina changamoto zake, lakini kikubwa ni kuzikabili na kujipa moyo kwamba ninaweza na nia ya kufanya kitu fulani.
Unahisi game imekuacha kwa asilimia ngapi toka umeondoka?
Sisi kama game imeniacha, bali nafikiri kwamba najifunza vitu vingi kwa sababu wasanii wanaokuja ni wapya na of course wanafanya vitu vizuri, na mimi kwangu inakuwa ni changamoto ya kwamba oh, kuna mtu mkali ameingia, kwa hiyo na mimi inabidi nifunge kamba sawa sawa ili nije kufanya kazi ibaki pale pale nilipo.
Okay, msanii gani ambaye sasa hivi unaona amekuja, kipindi wewe upo hakuwepo, lakini sasa hivi amekuja na unaona kabisa kwamba yes anafanya vizuri?
Wa kiume au wa kike? Mario. Mario ni mtu ambaye anafanya vizuri, especially mimi ni napenda nyimbo zake pia na utunzi wake pia. Kwa hiyo nahisi ni msanii ambaye ameanza kipindi ambacho mimi tayari nimeshaingia kwenye game na pia amefanya vizuri sana. Yeah.
Msanii mwingine labda wa kike?
Nandy of course, yes, ni msichana ambaye anafanya vizuri sana sana sana. Yeah.
Kulikuwa kuna story kwamba nafasi ya Malaika imechukuliwa na Lulu Diva. Ulikuwa ushawahi kuzipata hizo comment? Na kama ulizipata au ulizipokeaje labda?
Mimi huwa naamini kwamba msanii Lulu Diva anafanya vizuri na of course watu wote wanafahamu alipoanzia na mpaka sasa hivi alipo. Kwa hiyo ni msichana ambaye nafikiri kwamba kila siku anajifunza kufanya kitu kizuri. Na kwangu mimi kama ni msichana ambaye nipo kwenye industry, nafikiri kwamba ni msichana mwenzangu na anafanya vizuri. Lakini siamini kwamba amechukua nafasi yangu kwa sababu naamini ana mashabiki wake na naamini ana muziki wake. Na mimi pia na mashabiki wangu na nina muziki wangu. Yes.
Tumeona picha na Steve Nyerere, pia wewe ni mwanamuziki, Steve ni mchekeshaji. Kuna project mpya ambayo inakuja kati yako wewe na Steve Nyerere au ni vikao? Maana Steve mzee wa vikao.
Steve ni baba wa wengi kwenye industry. Kwa hiyo ukikutana na Steve kwa kujua kwamba unakutana na madini, kwamba kuna kazi ambazo labda utapewa au kuna vitu vingi. Kwa mimi na Steve ni kazi ndio imetukutanisha. Yes.
Kitu gani ambacho unatamani sana kiongezeke zamani hakikuwepo?
Kwangu?
Yes, kwenye industry ya music.
I don't know, I feel like kila kitu kipo.
Hapana, sio kweli.
I feel like kila kitu kipo, lakini kikubwa ambacho natamani kiongezeke ni tuzo.
Yes, ukija kuangalia mwaka jana na mwaka huu hazijafanyika. Which tuzo ni chachu ya kwetu sisi wa Tanzania, especially wasanii, kujipima na kujitia motisha kuweza kufika. Yaani kuna mtu labda amechukua tuzo na mimi kwamba nataka nikazane niweze kufika pale ambapo mtu mwingine amefika.
Bongo sasa hivi jua kali, unaona Ebitoke sijui kafanya hivi, kila mtu kafanya hivi, kiki zimekuwa nyingi. Unaamini kupitia kiki?
Hapana, na sijawahi kufanya. Yes.
Unawezaje kutunza brand yako mpaka sasa hivi inakuwa hapo mpaka haichuji, yani iko same level toka umeanza mpaka sasa hivi?
Nasema labda ni Mungu, kwa sababu nina hofu ya Mungu na pia ninaamini na ninachokifanya na ninachokifanya siamini kwamba kuna vitu natakiwa ni add ambavyo havipo kwenye maisha yangu. Yes, kwa hiyo napenda kuishi vile ambavyo natakiwa mimi niishi, yani maisha ya kawaida. Lakini ninachofanya ni mziki na mziki wangu ndio napenda uonekane kuliko mimi mwenyewe. Yes.
Ukisikia kiki huona, how do you feel?
Kiki. For me, yani I don't know, yani sijawahi kujielewaga, lakini nafikiri kwamba kuna kiki zingine labda zinaweza kawa zinasaidia kwa sababu mimi sijawahi kufanyaga. Ila nahisi kutokana na experience ya watu wengi ambao naona wanafanya kiki, kuna wengine zinawasaidia, kuna wengine huwa zinawafelisha kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi huwa neno kiki yani huwa haliingiagi kichwani kabisa. Zaidi naangalia kwenye mitandao nacheka basi.
Kiki gani ambayo ilikufurahisha sana?
Sasa siwezi kuzungumzia.
Au ya Ebitoke?
Ebitoke alifanya ya kwake, alikuwa anapigania moyo wake. Kwa hiyo of course ni mtu yeyote labda, kwa sababu ile ni temper ya mtu anavyoweza kujizuia. Kwa hiyo kama hauwezi kujizuia, matokeo yake ndio kama vile utaenda kuvua wigi za watu, utaenda kufanya nini, lakini huwezi ukamlaumu kwa sababu yeye ndiye anajua aliyoyapitia. Yes.
Unahisi mapenzi yana nguvu kiasi hicho? Eti Malaika.
Sijui, lakini kwangu mimi hapana. Hapana kwa kweli.
Hebu ungekuwa ni wewe umevuliwa wigi, ungechukua umevuliwa wigi, yani kama umevamiwa umevuliwa wigi.
Ni kama hapo ni vuli.
How do you feel?
Ai, he.
Au action gani ambayo ungeichukua?
Ningefanya tu kama yule dada, kwanza ningevaa wigi langu, afu baadaye ningeendelea na mambo mengine.
Okay, nice. Malaika kwenda nje, Watanzania wengi walikuwa nahisi labda ni nafasi nyingine ya kwa ajili ya kukuza mziki wake international. Maybe labda kama ulikuwa Germany, hujatuambia ulikuwa nchi gani?
Marekani. Yes.
Marekani, okay. Sehemu ambako mziki unapatikana Marekani. Watu wengi tulikuwa tuna expect sasa, yes, Malaika anaenda kutanua mziki wake. Ulijipangeje?
Expectations za watu pia saa nyingine huwa zina sijui, lakini nilichoenda kufanya na imani ni kikubwa na imani kitaleta impact kwa baadaye, na sidhani kama labda kwa muda ambao nimekaa kule vitu ambavyo nilikuwa navifanya na kupotea kidogo kwenye game ya mziki kwamba kuna kitu nimepoteza. Hapana. Na imani kwamba kinachofanyika kitakuja kuonekana tu mbeleni. Yes.
Tofauti wa kule na huku, kitu gani ambacho wabongo labda tunafeli au wenzetu wanatuzidi?
Wenzetu wako serious sana kwenye kazi zao. Sisi tuna ile mazoea na tuna ile kwamba ninacho au ninajua, lakini wenzetu hata kama wanajua wana ile kwamba still bado wanataka kujua zaidi. Yaani wako serious sana kwenye vitu vyao.
Yes, kuna matamasha mengi, kuna Wasafi Festival, kuna Fiesta. Unahisi hapa inaenda kukuza au kuendeleza mziki wa kibongo, kuongezeka kwa matamasha?
Nafikiri ni inakuza kwa sababu ukija kuangalia si tu hizi show ambazo zinakuwa zinaandaliwa si nini Wasafi Festival, Fiesta na matamasha mengine yanakuza kwa sababu pia yanawapa ajira vijana, kwa sababu wasanii ni wengi na wasanii hawawezi kwenda tamasha moja. Matamasha yakiwa mengi kama hivyo ndo tunapata zile fursa za kuona ni kuna ushindani, yani tamasha gani limekuwa ni moto zaidi na yes, kwa hiyo inakuza na inafanya watu wengine hata matamasha kuna ule ushindani wa uandaaji pia.
Kwa upande wako wewe ungetamani upande kwenye jukwaa gani kati ya hayo mawili?
Yoyote tu. Yaani mimi niko vitani. Kwa hiyo ukinipeleka kwenye vita yoyote ile mimi niko tayari.
Na unaonyesha una moto, umekuja na hasira.
Yeah.
Kwa baada ya kuachia ngoma itakuwa ni back to back au tutategemea tena tuone mwezi wa kwanza umeenda Marekani, mwezi wa pili umerudi au
Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya sana, mimi huwa naamini kwenye mziki mzuri. Na siamini kutoa ngoma kila siku. Hapana. Huwa naamini kwamba mziki mzuri una take time, lakini vile vile unatumia muda mrefu kuisha kwenye masikio ya watu. Kwa hiyo mimi ukija kuangalia historia yangu ni kwamba ndani ya mwaka mmoja nimetoa wimbo mmoja au nimetoa nyimbo mbili.
kwa Jay-Z?
Hapana, ila nachojaribu kutengeneza ni ile standard ya wimbo na nyimbo zangu, kwamba watu wanizoee hivyo. Mimi sio mtu wa kwamba ndani ya mwaka natoa nyimbo 5 au 6. Hapana. Kwa hiyo nitaendelea na taratibu zangu zile zile tu kwamba ndani ya mwaka aidha nitoa nyimbo mbili au moja. Yes.
Okay, swala la kizushi, ukisikia neno Dudu Baya kichwani kitu gani kina sound?
Dudu Baya ni kaka fulani tu ambaye ameanza mziki wake long time na ni hustler na pia alifanya vizuri kwa enzi hizo. Ni mtu ambaye alitengeneza platform nzuri sana ya mziki wa hapa Tanzania.
Yes, Malaika, kuna kipindi ambacho ulikuwa unafanya sana show Marekani. Umefanya show na Diamond na kina Alikiba na Sauti Sol. Connection ilikuwa unapataje?
Nafikiri ni connection, ni mziki wangu kuwa mzuri. Kwamba watu ambao wanakaa kule walikuwa wanapenda niende nikafanye show. Matokeo yake ni kwamba hakuna jinsi zaidi ya mimi kuwepo kule na kufanya show. Yes.
Inasemekana wewe ndo msanii wa kike ambao umefanya show nyingi sana Marekani. Kweli?
Sijajua, ni tuhesabu tu ni show ngapi, miji mingapi ambayo nimetembelea na watu wengine ambao wametembelea pia.
Wewe umefanya show miji mingapi?
Miji yote.
Damn, wa kwanza.
DC, Seattle, Los Angeles, Houston, wapi tena kwingine? Ai, basi sawa. Lakini almost miji yote. Yes.
Malipo yake yakoje?
Malipo yake yalikuwa mazuri sana of course. Yaani siwezi kusema uongo, nililipwa vizuri. Yeah.
Kwa nini wasanii wa huku hawapati show sana Marekani?
Nafikiri watu ambao ma promoter ambao wanaita watu kule huwa wanaangalia vigezo kwa sababu wao pia wanafanya biashara. Kwa hiyo wanaangalia vigezo, ni msanii gani anatakiwa kwenda kule na anakubalika vipi. Kwa hiyo first of all mpaka ukubalike kule ndio uweze kupata platform ya kwenda kule.
Research malipo ya show ya mbele na kibongo bongo, umeona kuna utofauti wowote?
Mimi kwa hapa Bongo hivi nimefanya show hapa Bongo. Nafikiri nilifanyaga kwangu moja ya maisha, alafu zingine nilifanya tu za kiserikali. I don't think kama nilishia kufanya show hapa Bongo. Show nyingi nimefanya za nje. Kwa hiyo siwezi kulinganisha sababu sijawahi kuitwa kufanya show za nini. Asa kuna watu wengine wa Arusha waliniita lakini hatukufikia tamati.
How about Chege?
Chege nasema siku zote wanasema ni baba yangu kwenye mziki kwa sababu yeye ndo ameniintroduce kuingia kwenye mziki. Yes, na ni mtu ambaye yani hata nikikaa kimya ni mtu ambaye ananicheki, yani vipi Malaika unaendeleaje, nini shida, umekwama wapi? Kwa hiyo ni mtu ambaye ananifuatilia sana na ananikubali vile vile. Yes.
Kuna project yote ambayo uliplan labda kufanya na Chege?
Tulishafanya studio kwa Dunga lakini nafikiri hajatoa, yes.
Si ni tatizo labda? Kwa project yako au ya Chege?
Ya Chege. Actually hatukumaliza. Tulifanya nusu. Kilichotokea ilikuwa tumeingia leo studio alafu kesho yake natakiwa kwenda ubalozi, kwa hiyo hatukumaliza. Alafu ikawa imemkwaza pia.
Okay, nice.
My teeth zipo kwenye sijui ukarabati. Ya ni mwaka mmoja unafanya ni matibabu.
Yalipata na matatizo meno yako?
Hapana, hajapata na matatizo. Mimi mwenyewe tunajaribu kuongeza urembo.
So beautiful.
Thank you.
And thank you too.
Thank you.